Changamoto hiyo imejitokeza wakati wa mkutano uliofanyika katika kijiji cha Mapogoro, kata ya Chokaa, wilayani Chunya, ambapo wafugaji hao wamesema licha ya mifugo yao hususan ng'ombe kupatiwa chanjo ya kinga na tiba ya homa ya mapafu na kimeta, lakini bado imeendelea kuugua na mingine kufa, huku wakiiomba serikali kuliona tatizo hilo kwa jicho la ziada.
Nini ugonjwa wa mapafu hauishi? Chanjo ya mapafu tunachanja kila mwaka, lakini mapafu hayaishi. Kwa nini?
Hii kero mheshimiwa, kila mwaka tumekuwa tukichanja, lakini matokeo yake ng'ombe wanavimba, wengine wanakufa, na tuliwahi lalamika mara kibao kwa viongozi au wataalamu. Hili swala limekuwa halifikii kikomo.
George Bajuta ni mwenyekiti wa wafugaji nchini, amesema ni makosa makubwa yaliyofanyika kwa baadhi ya maafisa mifugo nchini katika halmashauri hizo hususan Chunya kutofanya tafiti ya kutosha kwa kutoa tiba hizo, hali ambayo imepelekea wafugaji kulalamikia mifugo yao kufa licha ya kupatiwa chanjo hizo, huku afisa mifugo wilayani Chunya Julius Ngwita akikiri wazi kuwepo kwa tatizo hilo, kisha akaeleza namna ya kulitatua.
Dozi ya dawa ile ya homa ya mapafu kwa kanda yetu kule Arusha, ukienda Arusha bei ya juu kabisa chupa moja ni shilingi 40,000, na halmashauri watanisamehe. Chanjo isigeuzwe kuwa chanzo cha mapato ya halmashauri, kwa kuwa serikali bado haijaanza kuleta dawa za ruzuku zenye chanjo. Hawa wanachukua dawa kwa watu binafsi, ila waziri ameahidi kwamba muda sio mrefu chanjo zote zitatolewa na wizara kupitia kwenye halmashauri.
Kwenda kubali, kuna matatizo mengi yametokea, na hiyo sio hapa tu, hata wenzetu Tabora, nasikia Tabora ndio wamekufa wengi sana ng'ombe, yes, Ya, kwa hiyo hilo naomba hebu mnipe nafasi, kwa sababu na sisi tunataka kufanya kufuatiliaji kuona kwamba kuna nini.
Hata Dodoma Chemba, maeneo mengi sana.
Hata wizara tunawapa taarifa.
Kutokana na umuhimu wa idara hiyo ya mifugo nchini inayoingiza asilimia 7 ya pato la taifa, ipo haja ya serikali kuona umuhimu wa kutatua tatizo hilo kunusuru kuyumba kiuchumi kwa wafugaji hao. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Mapogoro kilichopo kata ya Chokaa wilayani Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ibrahim Yas.